Asante kwa sababu ya mama yetu ambaye Mungu wa majeshi anahubiri, na mkabidhi mkononi mwako. Naomba neema yako Mungu wa majeshi ikae juu yake, neno lenye liko ndani yake Mungu wa majeshi likatufikie kama wewe vile ulivyokusudia. Na ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na kuamini. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Asubuhi njema, nimeokoka. Kwa majina ninaitwa Cecilia ama Mrs. Muriuki ama Mama Sharon. Yesu Kristo amekuwa mwokozi wa maisha yangu. Leo nataka tuongee kuhusu upendo, maana hiyo tu ndio tumeunganishwa na Kristo kwa sababu ya upendo. Na kuna wimbo moja tu, ni wimbo na ni swali. Athuri nĩ mũĩ wega atĩ Ngai nĩ amwenda, ĩĩ nĩ amwenda. Athuri nĩ mũĩ wega atĩ Ngai nĩ amwenda, Jesũ nĩ amwenda mũno. Na Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa kũrigwo, ĩĩ kũrigwo. Na Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa kũrigwo, Jesũ nĩ amwenda mũno. Atumia nĩ mũĩ wega atĩ Ngai nĩ amwenda, ĩĩ nĩ amwenda. Atumia nĩ mũĩ wega atĩ Ngai nĩ amwenda, Jesũ nĩ amwenda mũno.
Ĩni nĩtũĩ wega atĩ Ngai
Ngai nĩ amwenda, nĩ atwenda. Ĩni nĩ tũĩ wega atĩ Ngai nĩ atwenda,
Jesũ nĩatwenda mũno.
Nake na Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa kũmenya, ĩĩ kũmenya. Na Ngai aromũrathima nĩ ũndũ wa kũmenya Jesũ nĩ amwenda mũno. Bwana asifiwe. Nataka tuende katika Biblia zetu katika kitabu ya Revelation ama Ufunuo kana Kuguũrĩrio, nigetha tumenye hii upendo ambao kuna wenye hawajajua. Wengine wamejua, kanisa tuko na akina mama wengi, lakini sio wote wanajua. Tujue hii upendo uko namna gani. Bwana asifiwe. Tuko pale, nataka tuende bio ndio tusikwaruzane. Haya, Ufunuo. Nataka usaidie kipaza sauti madam atusomee kwa lugha ya Kikuyu. Hapo Ufunuo 1, hiyo tu verse 1 only, alafu tuende Ufunuo ya pili.
Ũyũ nĩguo ũguũria wa Jesũ Kristo wa maũndũ ũrĩa aheirwo nĩ Ngai, nĩguo onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua, nake akĩũtũma na mũraika wake akĩũmenyithia ndungata yake Johana.
Amen. Haya, ya pili, chapter 2.
Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kwa ũrĩo, ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa atĩrĩ, nĩnjũĩ ciĩko ciaku, o na wĩra waku mũritũ, na ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru, nao arĩa metuaga atũmwo na tio. Nĩwamarorire, ũgĩkora nĩ a maheeni. Na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa, na ndũrĩ wanoga. Ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩwatigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere. Thiĩ na mbere.
Mpaka 7.
No kĩririkane kũu uumĩte ũkagwa, wĩrire, ũcoke gwĩkaga maũndũ macio ma mbere, na waga ũguo-rĩ, nĩngũũka kũrĩ we, thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo wakĩaga kwĩrira. No wĩna ũndũ ũyũ mwega, atĩrĩ, atĩ nĩũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai, iria thũire o na niĩ. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩakĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtoorania we nĩngamwĩtĩkĩria arĩage maciaro ma mũtĩ wa muoyo, ũrĩa wĩ mũgũnda wa kwa Ngai, kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga.
Amen. Barikiwa sana. Hapo katika hapo Ufunuo ya kwanza ni ufunuo wa Yesu Kristo ambaye alipewa na Mungu mwenyewe aletee kanisa, na sasa ni sisi sasa tunaletewa hiyo ujumbe. Kwa hivyo usifikirie ni Yohana alilala.
Mungu mwenyewe ndiye alituma Yesu Kristo, ndio tukaletewa kama kanisa. Yohana ndio akaandikia kanisa ambalo ni wewe leo umeingia katika ule mlango. Malaika wa hiyo kanisa la Efeso, kila kanisa, kila dhehebu linalo malaika ambaye huwa anaserve kwa hiyo madhabahu. Na sasa kwa huyo malaika wa Efeso aliambia aandike maneno yale ya kwamba nayajua matendo yako, taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi chukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wajiitao mitume na sio ukawaona kuwa waongo. Bwana asifiwe. Na yajua matendo yako, anaweka tiki. Taabu yako na subira yako anaweka tiki, na kuwa huwezi chukuliana na watu wabaya, yote anaweka tiki. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume na wao sio, na ukawaona wa uongo. Tena ulikuwa na subira, ulikuwa na patience ya kuvumilia kwa ajili ya jina langu na haukuchoka. Bwana asifiwe. Yale yote Bwana anayatambua, yote umewekewa tiki. Lakini hapo ya nne inasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Bwana asifiwe. Kwa hapo tukirudi hapo ya pili, umeambiwa umeacha yale, yani wrong doctrine, umefuatilia msalaba. Tulikuwa tumeitwa kwa sababu ya Kristo, na sasa imefika wapi? Kumefika vipi tukaondoka? Bwana asifiwe. Sasa hapo anasema hapo katika verse 4 anasema kuna kitu moja, there is something which is wrong. Kuri undu urahitana, kuri kundu kurahitana, despite ati wina ruoro rwa Roho Mutheru, kwina kindu kirahitana thiini waku. Mwathani agocwo. Despite umeokoka na uko na Roho Mtakatifu, kuna kitu ndani yako inaenda senemnege, kitu kama hiyo. Yes. Hapo verse 4 tunaambiwa we are not lost, we have not yet lost. Hatujatupa kabisa ile upendo, lakini tumeuacha. Bwana asifiwe. Ni kuacha, tumeondokea ule upendo, sio kutupa, tumetupa. Unasoma hapo umeelewa, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha, sio kupotea ilipotea, lakini ni kuacha upendo wako wa kwanza. Bwana asifiwe. Hebu fikiria hapo nyuma, wakati ulikuwa unaokoka, original yako ya kuokoka, ile vision yako ulikuwa nayo rĩrĩa wahonokaga, nĩ kĩoneki kĩrĩkũ warĩ nakĩo? Gũka gũthathaiyagia Ngai, kũrutĩra Ngai wĩra, maũndũ marĩa weriragĩria rĩrĩa weriragĩria kũhonoka, yale ulikuwa unayatamania ndio ukaokoka, hayo ndio sasa tumeiwacha ule upendo. Bwana asifiwe. Kumbuka vile ulikuwa unaamka usiku tukiwa kwa plot, juu wengi wetu tumeishi kwa plot. Ulikuwa kila asubuhi unapelekwa kwa landlord, unawafanyia makelele saa 9 ya usiku, mpaka ukaambia Mungu, Mungu ukinibariki na plot nitakuwa naamuka sasa kukuomba. Siku ya leo tangu upate mudhara, huraukagi saa 9. Bwana asifiwe. Tumeuacha upendo, hatujauacha? Tumeuacha. Kumbuka ule wakati mlikuwa na shida, ulikuwa tu kwako, sahani zako zilikuwa kifuniko ya jug ndio ulikuwa unawekea watoto chakula ama mukimo. Saa hii kabati yako imejaa masahani za kifahari, huo bangi. Bwana asifiwe. Tumeuacha upendo, hatujauacha? Hapo kitambo ulikuwa unasikia pahali fulani kuna msiba, na kwa sababu aliyofiwa hajaokoka, kuongea ukweli hajaokoka, hajajenga nyumba ya kifahari kama hana chama, huwezi ukaenda kumfariji, na unafaa uende pale ukawafariji wewe ambao umeokoka. Ndio ukipata wenye hawajaokoka waone upendo wa wale waliookoka, ndio watamani kuokoka. Bwana asifiwe. Kuna asilimia kubwa sana huwa na wanaokoka na wanampenda Mungu sana na wanakuwa wanatii msalaba sana, lakini inafika pahali yale ambayo ulikuwa lengo lako ukiipata hivi unaenda ukiendaga. Bwana asifiwe. Tunaambiwa turudishe ule upendo uliokuwa wa kwanza, na akasema basi kumbuka ni wapi ulioanguka ukatubu. Angalia ni wapi uliregeza bolti zako za kupenda Mungu ndio utubu. Bwana asifiwe. Ni kukuja kanisa umechelewa labda, ni kutotoa tithe labda, ni kutotoa offering labda. Sasa yale ambayo utayaona ndio inafanya usipende Mungu jinsi ulivyokuwa unampenda hapo mbeleni. Ende urudishe upendo, utubu ndio urudie Mungu. Mwathani agocwo. Ndĩroiga atĩrĩrĩ cũcũ, ũrĩa wendete Ngai hĩndĩ ĩrĩa wahonokire rĩ, kĩrĩa gĩatũmire wende Ngai rĩ, Ũrĩa wokaga tene kanitha ũkaruta taithi, ũkaruta mũhothi, ũguo ũkaruta ushuhuda, cokerera wendo ũcio wa kĩambĩrĩria, nĩ tondũ nĩ aroiga atĩrĩrĩ, ukikosa kufanya yale ataondoa lampstand. Ni zile taa ambayo huwa inawekwa hekaluni, na lampstand hapa inasimamia the angel of the God. Ataondoa Yesu Kristu katika madhabahu yake. Bwana asifiwe. Nĩ ũru mũno tũkinyĩte handũ Ngai agatwehereria roho wake, agatwehereria ũtheri wake. Tutaenda na nini? Tutaenda katika giza. Mwathani agocwo. Hebu kumbuka ulivyokuwa unakesha. Siku hizi tunaitwa kesha. Ukiombea kitu fulani ukaipata, kesha ukaekea kifungo hapo. Mwathani agocwo. Tunatakikana turudie ule upendo uliokuwa wa kwanza, na kwa sababu Christ is the source of our light, but cross is the means. Mwathani agocwo. Ya kwamba atĩ Jesu niwe ũtheri witũ, naguo mũtharaba nĩyo njĩra. Mwathani agocwo. Tũrerwo tũcokerere mũtharaba ũcio mũthenya wa ũmũthĩ, tũrerwo tũcokerere tondũ Kristo eherio mũtharaba nĩ tuoranwo, nĩ ũgũkorwo ũkwehereire, nĩ ũgũkorwo wehereirwo nĩ hinya wa Ngai. Mwathani agocwo. Haya. Tulipookoka tulikuwa tumeweka maagizo ya Mungu nyoyoni zetu. Hata ukienda kutenda dhambi unakumbushwa, ukienda kufanya hivi unakumbushwa. Leo hii maagizo sijui kwenye yalienda, maana tuliondokea ule upendo uliokuwa unapenda Mungu mbeleni, na tunaambiwa turejeshe huo upendo. Kuna siku hapa kulinyesha, kukanyesha, ukasikia ta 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 ta. Kanisa kama nusu tulikuwa tumeenda kuanua maguo. Mliona ama ni mimi nilikuwa kwa ndoto? Tulikuwa tumeenda kuanua maguo, na saa hiyo ndio neno la Mungu lilikuwa linaenda kupeanwo. Mwathani agocwo. Tukiigua matata ma mbura tũgĩteng'era kuoya nguo tondũ nĩ warathimirwo na nyingĩ. Mwathani agocwo. Jana ulikuwa umefua mingi, ndio maana hutaki zinyeshewe, lakini ungekuwa na hiyo tu umevaa haungeenda. Mwathani agocwo. Mbona tulibarikiwa mpaka unasikia ta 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 ta, unajipea shughuli na unaenda unatuma mtoto, unaona pale nilikuwa nimekaa, kuja na hiyo bag. Ndio naonaga, sijui kama mnaonaga ama ni mimi naonaga sana, lakini hivyo ndivyo liko. Maana anayenena uliacha upendo wake, huwezi subiri anene, lakini ingekuwa niko Koimburi mpaka neno lake la mwisho arudi hapa na mia mbili mbili. Mwathani agocwo. Tucokerere wendo wa kĩambĩrĩria, tuko kimoja na mtaona makuu ya Mungu, maana akiondoa taa yake utaangaziwa na nini? Ukuhurwo ni ngoma, utapepetwa upepeteke. Mwathani agocwo. Kwa hivyo unafaa you repent, urekebishe, angalia ni wapi unafaa kurekebisha, ambao ni kwa muhimu, ni ya muhimu kwa wokovu wako. Mwathani agocwo. Ndio Mungu arejeshe ule upendo wake. Yale ameangazia, anza kuiweka mbele kila wakati. Kama ni kusoma neno, uwe unasoma kila siku, maana wakati ulikuwa unapigwa na shetani oe basi ciothe ati nĩndĩcingataga na njĩra mũgwanja nginya ũramenya kũrĩa ciandĩkĩtwo. Siku hizi unapepetwa hata ujui ilikuwa imeandikiwa Ufunuo ama the Old Testament, haujuagi, maana uliacha upendo. Na upendo akikuondokea utakuwa na siku mrefu. Mwathani agocwo. Tena tulicognize, tutambue, uweke maanani ya kuwa Mungu anaangalia uwajibikaji wako. Unatunza tunda la upendo. Mwenye asikio ako na sikio na asikie, ndivyo tumeambiwa. Ũrĩa wĩna gũtũ nĩ aigue. Na mwanzo tulisoma ya kwamba ni Mungu mwenyewe alikuwa anaambia Yesu Kristo, ndio akakuja akafunulia Yohana. Koguo mũtikauge nĩ matũhũhũ, ũcio nĩ Johana warĩte ngima agakoma. Oh, weikara ũtekũmwenda. Usiporejesha upendo ule ulikuwa nao kwanza, utajua Yohana si ugali alikuwa amemeza. Mwathani agocwo. Na hapo ndio Yesu, kuna pahali Yesu alisema mtu akinipenda atalishika. Mtu akinipenda atalishika neno langu, atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kukaa naye, asema Bwana. Ati mtu akinipenda, sasa Yesu, na kulishika neno lake kama ninalo waambia siku ya leo, Yesu, Roho na Mungu watakuja kwako, wakage kwako. Mwathani agocwo. Mambo zingine hautakuwa una shida kung'ang'ana, wako kwako.
The impossibility itakuwa possible kwa sababu wako kwako. Na ni nini hii itawafanya wakuja kurejesha ule upendo? Mwathani agocwo. Kosa kurejesha upendo hawatakuja. Mwathani agocwo. Heri upande wa Mungu. Jehova Ngai arogocwo. Kanisa tukikaa tukirejesha ule upendo, si ati tu napenda mama Boy, napenda mama Peshina. Kurejesha sasa your relationship between you and God. Uria we na Ngai waku mũratwarana, rĩu hau nĩho Ngai arenda. To maya mangĩ nĩ arekĩra tiki, subira tiki, maũndũ maingĩ tiki, lakini ni nalo kitu moja tu kwako, upendo, na ni upendo wa msalaba. Mwathani agocwo. Hehe. Tukirejesha ile upendo, Yesu Kristo, Mungu mwenyewe atatuangazia uso wake. To kwĩ hĩndĩ Ngai eheragia ũthiũ wake na akarora ũũ. Mwathani agocwo. Ũngĩmwĩtana nĩ utafanyaje? Lakini tumwambie katika Zaburi 13 hapo ya kwanza tunasema Mungu huwa ana hide uso wake, huwa anaficha uso. Ngai nĩ ahithaga ũthiũ wake. Mwathani agocwo. Reke tũcokie wendo wake nĩgetha atũrorererie ũthiũ wake na akenete. To kũrĩ ũndũ angĩtũrorereria ũthiũ wake atarĩ mũkenu. Rĩu tũrenda akenete twacokia wendo wake. Nĩguo tũinaga ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete, rũciũ ngoro yakwa Ngai, ndirĩra gĩthithi ũkenete. Kirejesha huo upendo, atakuangazia na uso wake kama ametabasamu. Mwathani agocwo. Muhoe Ngai mũno kanitha tucokerere wendo ũcio wa mbere. Ta rĩu haha nĩ harĩa Mama Sharon alikuwa anahubiri na mimi. Tuoka kanitha arĩa tũkinyire mbere. Kĩhinda kĩu nĩ a maitũ, nĩ ndimetaga cũcũ tondũ nĩ mami harĩ, nĩ a maitũ maingĩrire. Bible study wakasoma yote, worship wakakua pale. Wewe uliingia saa ngapi? Wako okire tene. No sio ũngĩ okire tene na wamutinda. Wewe uliingia saa ngapi? Ndio uone umependa Mungu jinsi ulivyokuwa unampenda. Ukiomba ploti Muthara, ulikuwa mpaka unapanguza viti, unashikanisha machi, mchungaji anakupata pale. Jinsi unavyoumwa na jino, unaenda kusaidia daktari wa meno kupanguza viti, ndivyo sasa utafinywa na Mungu, umwe na kitu. Hii kanisa utakuwa unafika mapema. Ũguo nĩguo kũrathiĩ. Mwathani agocwo. Maitũ ta mwĩyũkagĩra kanitha tene. Kama haujaiumwa na jino wewe, ukaenda kungojea daktari mpaka ndĩ haha hivyo ndivyo Mungu, kuna bata unatakufinya wewe, utakuwa unakuja mapema na labda upate miaka 10 utalipishwa wewe, unakujanga umechelewa. Hiyo 10 ambayo umepotea ukikuja umechelewa, unamaliza mpaka kufua, sijui unapika mpaka sapa, ndio ukitoka hapa uende chama ni saa 7. Tayarisha 50 yako uende ukatoshwe kwa chama, kwa sababu huku ni kwa the King of Kings. Mwathani agocwo. Hali uchelewe na chama, lakini urejeshe upendo wako na Mungu. Mwathani agocwo. Tondu andu aingĩ nĩ twekĩrire ciama Sunday, tunaikanga chama Sunday ndio tukuangi na mambo mingi. Sasa unaangalia Ngai Mwathani ũrĩa ahunjirie nĩ thaa 7 na ndagĩka 5, nĩamenya ũrĩa ngũthiĩ gũtocwo, enda ukatocwo. Kwa nini wewe haukusema Sunday ninakuaga busy na huwa kanisa kwetu ni na kuna mambo fulani mimi kama kwetu hawezi weka meetings za Saturday nilale, na wanajuaga Sunday hakuna kitu nakuaga na. Lakini Sunday hata wewe wageni wa Sunday kataa chama kama ni ya saa 7, enda ukatoshwe hiyo 50, kwa sababu Mungu atakurejeshea ingi. Kwa hivyo usikuage unapima, unaona pale nilikuwa nimekaa hiyo bagi iko na stripes, enda uigoje. Na waonaga turejeshe ule upendo wa kwanza, ndio Mungu asiondoe taa yake. Mjue alikuwa anaandikia kanisa. Wewe na mimi na wewe tukifanya hivyo, si ataondoa taa yake katika hii kanisa. Tuhitaji mwangaza wa Mungu, tuhitaji neema za Mungu, tuhitaji nguvu za Mungu. Mwathani agocwo. Mutikige na wiki njega. Na mũrathimwo.
Asante. Thank you. Thank you so much. Katika mstari wa 5 unasema katika hiyo, ikiwa haukusoma, ulisoma vizuri, uliona mstari wa 5 katika hiyo chapter 2 inasema utafute futi. Wethe futi, onokorwo ndũĩ futi ĩtaga wethe futi, o mũndũ ethe futi. Atigo baigwe igweta ndũthome hago igue. We futi, haukuona pale kuna futi?
Verse 5 ndio inasema hivyo. Tafuta futi. Mwana hado. Mwana dire. Atiriri, ndirauga mundu aririkane uraihu wa haria agwite. Ndĩti kabirũ ũrerwo ithe ti buti ũrerwo ũthime. Kaĩ kĩ kĩngĩ ũretha? Gĩakũra wethe rũrigi ũthime ũgwĩte nginya ha. Mũthiĩre ũrĩa wathiaga kanitha, vile ulikuwa unatembea kanisa, ushirika wewe ungekosa, vile ũrĩa waturirie maru hau ukiuga nĩngũhonoka wĩna mamira na wĩ mũthuri mũgima. Eh? Ũrore buti mamira mathirĩire ha. Unakumbuka hiyo? Watu wanaokoka hapa na machozi na nini? Na ni mzee ama mama mzima. Na anaambiwa arudi etha buti athime agwĩte nginya ha. Bwana asifiwe. Tusimameni ili tuende tuweze kuomba pamoja. Acha nikaweze, kuna suluhisho. Hawa watu Mungu wa majeshi wako na mahitaji. Yeyote ambaye ameinua, Mungu wa majeshi, wewe huwa unasoma moyo wa mwanadamu kama kitabu. Ewe Bwana, ninaomba Mungu wa majeshi kutane na hili hitaji. Muondolee machozi na ghadhabu zote na yale yote Mungu wa majeshi anayopitia. Msaidie, umpatie misuli ya kutomboa katika hiyo safari. Ndakihoya andũ aya Mwathani ũcemanie na mabataro maya. Ũguo moete guoko Ngai, ingĩra mĩromo-inĩ ya nyũmba ciao, mawĩra-inĩ mao, mĩĩrĩ-inĩ yao, ngoro-inĩ ciao, ona ciana-inĩ ciao. Mwathani nĩndahoya marũmbũiye harĩ ũhoro wa gwetha na kũmatha. Jehova Ngai ũmateithie. Kĩrathime ndungata ici Ngai twatinda tũgĩkũgoca nacio na nawe tũgĩkũgoca Ngai. Ndahoya Mwathani makiumĩra mũromo ũrĩa mathiĩ marĩ ohore, waondolee dhiki na Mungu wa majeshi machozi uwaondolee. Waende Mungu wa majeshi wakuwa wameshika utajiri wako na uponyaji kutoka juu mbinguni. Ewe Bwana, nimeomba Mungu wa majeshi ukutane na mahitaji yao yote, mahonie mahĩndĩ mao na nyama ciao, mĩtwe yao Ngai na mahũri na nda, ona nginya magũrũ mao marotuĩka marathime. Jesu Kristo, thakame ciao citherie werũ ndagĩka ĩno twĩ haha mũthamaki. Reke mathiĩ Ngai Baba marĩ agarũre nĩ ũndũ wa ũgoci waku. Andũ aya reke mauge mauma kwa Ngai no ti kwa mũndũ. Baba wa matu-inĩ, nimeomba uwabariki, wazidizie na uwatajirishe. Katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, naomba na kuamini. Bwana, hapa kuna sadaka ambayo umetujalia, tumeleta Mungu wa majeshi kama dhabihu. Ulisema tusije mbele zako mikono mitupu, na leo Bwana tumetoa hii sadaka ili kaweze Baba kusaidia katika huduma hii. Twaomba Mungu wa majeshi ukaweze kubariki yeyote ambaye alijitolea. Bwana, wale wametoa hata kupitia banki kwa simu, Mungu wa majeshi pia wao acha baraka zipatane na wao. Asante Yesu Kristo, kemea kila nzige na chochote ambacho huwa kinaharibu. Katika jina la Baba na Mwana na Mtakatifu tunaomba na kuamini. Na wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Amen.